Nilisema kwa kauli moja ya kwamba naenda kuokoa na kukomboa watu wetu wa South C kutoka katika unyanyapaa na madharau ya ile MCA ambaye tulimchagua kwa ajili ya chama. Kwa mambo ya siasa ya kimataifa, mimi nimeona kuna mambo mengi yametokezea. There are some people who are already causing division or speaking division in ODM. Baba has taught us so many things. Ukikumbuka tangu jadi, Baba alishika mkono wa Joho akawa Joho. Baba akashika mkono wa Oparanya akawa Oparanya. Baba akashika mkono wa Babu akawa Babu. Baba akashika mkono wa Jalango akawa Jalango. Baba akashika mkono wa Olekina akawa Olekina. Hawa vijana wote wamefundishwa ukereketwa na wamejua ile siri ni kulinda raia wa kawaida. Saa hii vile tunavyoongea, hakuna vita ndani ya ODM. Ile kitu vijana wanajaribu kufanya Joho na Oparanya ni kwamba wanajaribu kuangalia nani anaweza fanya recruitment drive more than the other. All those people are in ODM. They love Baba. But ODM, Baba alianzisha kipindi ambacho kinaitwa the last mile, virgin votes. Ndio maana ukiangalia Olekina na Babu Owino na wengine wote kina Joho wanasema they want to launch ODM National Recruitment Drive. Ukitoka Lokichogio pale chini boda yetu na Tanzania wataenda huko. Ukienda pale Kachapin, West Pokot wataenda huko. Ukienda Isiolo wataenda huko. Ukienda pale Isebania wataenda huko. Nairobi, kila popote. Tunasema hivi kwa nini? Sura ambayo imejulikana popote, sura ambayo imejulikana Kenya mzima ni sura ya Ali Hassan Joho. Na mimi sisemangi propaganda. Kama unafikiria hii ni mchezo, kesho chukua Oparanya, peleka Lodwar Town, wacha yeye kwa barabara atembee mguu. Siku ingine tena chukua Joho upeleke Lodwar, uwache kwa barabara. Utaona Joho ni mtu amejulikana popote. Sasa sisi kama watu wa ODM tunataka Oparanya, wewe tusaidie kwa recruitment drive pale Western Kenya, Nyanza, utufanyie hapo. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kwa mapenzi ya ODM, wewe sasa piga national politics. Wewe ukienda Tana River, recruitment drive ya ODM fanya. Joho ukienda pale huko Mandera, fanya recruitment drive. Na mimi nataka kusema hivi, mimi sijui, sijawahi kutana na Joho, lakini Mungu Baba, kama utanikutanisha na Joho, jambo moja nitamwambia, mimi najua Joho can speak Arabic, Joho can speak Italiano, Joho can speak French, Joho can speak even Indian language. Work with Baba across African countries. Take Baba to Tunisia. Talk to the Tunisian president. Apigie Baba kura AUC. Enda na Baba Algeria. Enda na Baba Morocco. Enda na Baba Libya. Popote, all the Arabic countries. Mpaka Ethiopia. Wale watu wapigie Baba kura. We acknowledge the importance of Oparanya, but we cannot underrate the capability of Joho in consolidating both the African Union chairmanship and the local politics of ODM. Nimeona watu wengine wameanza kukua majangili. A national leader like Joho is not the person you want to tell you can go to this place, but you cannot go to this place. You can go to this place, but not elsewhere. Joho enjoys the freedom of movement. Joho can visit any part of this country. If so, say we say Joho is planning to visit any part of the country to see any gathering of the people, Joho has that freedom. And when you attempt to make it appear like Joho cannot go to certain places, I think you are in a wild dream. You need to wake up. Some of us are doing serious politics. We are concerned about the plight of Kenyans. We are concerned about the plight of our party. But some people are already thinking ODM is also something to use for comedy. Let comedians make their jokes. Let comedians make earn their living through cracking the ribs of others. But some of us are going to be lawmakers. A lawmaker is a serious person. A lawmaker is not going to crack jokes and just laugh anyhow like a lazy hyena. Where some of us are thinking beyond. Some of us are wishing human beings were supposed to live 1,000 years because that is when we can achieve what we want. Baba Raila Amolo Odinga, mimi unajua mimi ni damu yako, mimi ni kaka yako, mimi ni kijana yako, mimi natoka katika ukoo yako. Ikifika 2027 Baba Fidel, nifanyie DNA, utapata mimi natoka katika damu yako. Na usinipeleke kwa majaribu ati kung'ang'ana na watu mambo ya ODM ticket. Mimi unanipea direct nomination. Mimi naamka asubuhi naambiwa Ogonda, chukua tiketi yangu enda ukomboe watu wa South C. Kwa sababu sisi tumeangalia, tumejipiga msasa, tukaangalia kando na kando, tukageuka tukaangalia nyuma mpaka tumeona matako, tukasema sisi tunapitia mambo mengi.
Ambapo hatuwezi kaa chini na tunyamaze. Jambo la mwisho, saa hii tuko katika mwezi wa Ramadhani. Nataka kutakia kiongozi ambaye sasa tunataka akuwe kiongozi ya ODM National Recruitment Drive ambaye ni Ali Hassan Joho. Tunamtakia Ramadhan Karim, Mungu amlinde, Mungu amtie nguvu, Mungu amtie hekima, Mungu amtie hata afya njema, ili iwapo ifikapo mwisho wa Ramadhan akirejea kwenye ulingo wa kisiasa aje akiwa amejazwa na neema na hata Roho Mtakatifu itakayomfanya akuwe the National ODM Recruitment Drive Manager, ambayo after all he will still become the ODM national leader. Asanteni sana wanahabari.
Thank you for being short as you are.
Twende, twende, twende.